Islam kwa munasaba ya masiku ambayo kwamba yako mbele yetu, masiku ambayo huenda yakawa ni masiku ya hatari kwa Waislamu, masiku ambayo kwamba Muislamu huenda akapoteza dini yake bila yeye mwenyewe kujijua. Tumeendelea tutahadharishe na tukumbushane kwa ufupi tu juu ya masiku yanayokuja, au hata kuanzia leo, kesho na kuendelea mpaka mwaka upinduke. Masiku ambayo kwamba watu watasherehekea Idi zao. Waislamu wanatakikana wajiepushe kadri wanavyoweza kujiepusha na kushirikiana na wasiokuwa Waislamu katika masiku haya. Yenyewe ni haramu Muislamu kusherehekea Idi za kikafiri, sikukuu za kikafiri. Tena miongoni mwazo ambayo kwamba ni sikukuu ya kikafiri kabisa kabisa ni sikukuu ambayo kwamba itaanza usiku wa leo, ambao kwamba ni wa kuamkia kesho, na siku ya kesho, usiku wa Christmas, usiku ambayo kwamba wanasherehekea kuzaliwa kwa Yesu kila mwaka, yaani wana kufanya kupya kule kuzaliwa kwa Yesu kila mwaka, ambayo hii ni siku mbaya mno, ni siku ambayo kwamba imetengenezwa na wasiokuwa Waislamu, hata wasiokuwa Wakristo, kwa ajili ya kuwapoteza watu dunia hii, ambayo kwamba ni siku laiti kama itakuwa ni ukweli kama siku waliozaliwa Yesu, nayo wanasherekea kwa sababu mwana wa Mungu amezaliwa. Wengine wao wanasherehekea kwamba Mungu anakuja duniani, lakini Waislamu tuko tofauti na wao. Baadhi wanadhania kwamba Yesu ni mtoto wa Mungu na anazaliwa, na wengine wana itikadi zao kwamba Yesu ni Mungu na anakuja duniani upya. Lakini Waislamu sisi tunaamini kwamba Yesu au Isa ni Abdullah wa rasuluhu, ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala na ni mtume wake. Wala sio ajabu kwa Waislamu kwamba Isa amezaliwa bila baba. Hili sio ajabu, ambalo kwamba ingekuwa ni ajabu zaidi mtu kustaajabia ni kwamba kuna Adam hana baba wala hana mama. Hili ndio la ajabu zaidi. Kama ni la kushangaa, tungeshangaa la Adam alayhi salam, hana baba na wala hana mama, na alikuwa juu ya mgongo wa ardhi. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema, inna mathala Isa inda Allah kamathali Adam khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. Hii wanazuoni wa balagha wanasema ni tashbihu algharib bil aghrab. Hawa jamaa wanashangaa kuzaliwa kwa Isa bila baba. Allah subhanahu wa ta'ala anapiga mfano kwamba ni wa kushangaza zaidi kuliko lile ambalo kwamba wanashangaa wao. Wanashangaa kwamba Isa amezaliwa bila baba, wakasema ni mtoto wa Mungu, na Adam hana baba wala hana mama. Hili ndio kubwa zaidi la mtu kushangaa. Lakini hawa jamaa madhali wamebobea katika ukafiri, na hii asli sio sikukuu ya dini yoyote, bali sikukuu ya kipagani. Wakaona wapoteze watu, na ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema, waddu lau takfuruna kama kafaru, hawa wanapenda wanafurahi nyinyi mkufuru kama walivyokufuru wao, wale kwamba wanadhania ni Wakristo halisi, nao wakufuru kama walivyokufuru wao, nao Waislamu wakufuru kama walivyokufuru wao. Kwa Kwa hiyo hii ni siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anatusiwa matusi makubwa kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto, mtoto wa Mungu amezaliwa. Haya ni matusi makubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asema takadu samawati yatafattarna min, takadu samawati yatafattarna min wa tanshaqqu al-ard wa takhiru al-jibalu hadda. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zinakaribia mbingu kupasuka pasuka na ardhi nayo vile vile kupasuka kugawanyika vipande vipande, na majabali kupasuka vipande pia vipande. Kwa nini? Anda'u lirrahmani walada, kwa kudai kwao au kudaiwa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ana mtoto. Bila shaka Mwenyezi Mungu mpaka kusema hivi ni jambo ambalo kwamba linamuudhi sana kuwekewa yeye kwamba ana mtoto. Kwa hiyo ni matusi makubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuambiwa yeye ana mtoto. Kwa hiyo haifai Muislamu kwa njia yoyote kusherehekea. Mwanzo ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatusiwa kwamba ana mtoto, au vile vile anatusiwa kwamba ana mshirika, kwamba wengine wanaona kwamba Isa ndiye Mungu kabisa. Haya ni matusi makubwa, na sura fupi sana inamtakasa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Mwenyezi Mungu asema hajafanana na mtu yoyote, kisha asema Mwenyezi Mungu amezaa. Tumemfananisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na mwanadamu ambaye kwamba anazaa. Kwa hiyo ni matusi makubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yanayopita katika masiku haya au siku hizi ambazo tuko nazo, siku za kusherehekea Christmas. Kwa hiyo la kwanza ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatusiwa, haifai Muislamu kusherehekea kwa namna yoyote sikukuu hizi. La pili ni kwamba Waislamu wanajishabihisha na makufari kusherehekea siku hii, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mwenye kujishabihisha na watu yuko pamoja nao atakuwa ni kafiri kama wao. Na vile vile ni kuonyesha almawadda walmahabba lilkufar, ni kuonyesha mapenzi kwa makafiri, ambaye kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza. Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya. Aya hii Mwenyezi Mungu anasema, enyi mlioamini, msiwafanye Mayahudi na Manasara kwamba ni vipenzi vyenu wenye kuwanusuru nyinyi. Na katika aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, msiwafanye maadui zangu na maadui zenu kwamba ni vipenzi vyenu. Tulquna ilayhim bilmawadda, mnakutana nao kwa mapenzi. Kwa hiyo pia hii ni dalili nyingine ya kuonyesha kwamba Waislamu hawafai kusherehekea kwa njia yoyote, na vile vile pia ni kushirikiana na washirikina kwenye itikadi zao, kwa sababu kila watu wana idi yao, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, likulli qaumin idun wa hadha iduna. Ilipofika sikukuu ya Waislamu, ma Eidul Fitr wa imma Eidul Adha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema likulli qaumin eid, kila watu wana idi yao, wa hadha iduna, na hii ndiyo idi yetu sisi Waislamu. Kwa hiyo ile idi, mtu kusherehekea idi, kuna baadhi ya itikadi zake kwenye idi au kuna itikadi zake kwenye idi hiyo. Kwa hiyo Waislamu kusherehekea Eidul Fitr au Eidul Adha, tunatekeleza au tunasherehekea baadhi ya mambo na kuna itikadi zetu nyingine za Kiislamu ziko kwenye idi hiyo. Tuna itikadi ya Eidul Adha kama ndio siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimnusuru Ismail alayhi salam. Tunafanya ibada zetu za hija na tumefunga Ramadhani, tumekamilisha Ramadhani, tunasherehekea kwa kukamilisha funga Ramadhani. Kwa hiyo ukishirikiana nao katika idi zao umeingia katika itikadi zao.
Kwa hiyo alhasil ni haramu Muislamu kusherehekea idi hizi kivyovyote. Ama lengine kuhudhuria katika idi zao, inafaa kwa Muislamu an yajtaniba musharakatihim, Muislamu ajiepushe kusherehekeana nao au kuhudhuria, ijtinabu hudhuri fi a'yadihim, ajiepushe kuhudhuria kwenye idi zao kila awezavyo. Na hii ni madhehebu ya jamhurul fuqaha wa jumhurul ulama, kama alivyoeleza Ibn Taymiyyah fi al-Iqtida. Asema kwamba ni madhehebu, akataja moja moja, ni madhehebu ya Imamu Abi Hanifa, ni madhehebu ya Imamu Malik, ni madhehebu ya Imamu Shafi, na ni madhehebu ya Imamu Ahmad ibn Hanbal. Sema wala khilafa fi dhalik waqad ajma'a al-umma ala tahrimi hadhihi al-a'yad wa hudhuriha, na wanazuoni wote na umma umekusanyika kuharamisha kuhudhuria kwenye sherehe zao, kwenye sikukuu zao. Na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikataa pia, akasema yoyote ambaye kwamba atajenga katika miji ya kikafiri, wataallama rutanata al-aajim, na vile vile akasoma lahaja, lugha za Kiajemi, hasa Maajemi wakati huo walikuwa wanakusudiwa al-Furs war-Rum, Mafaris na Marom, na akasoma lugha zao. Akasema pia Umar radhiyallahu anhu, na wala msisherehekee nao, msihudhurie fi a'yadihim, msihudhurie katika idi zao. Kwa sababu gani? Akasema lianna yanzil alaihim as-sakhtatu wal-la'nat, yanzilu as-sakhtatu wal-la'nat alaihim, wakati huo inashuka laana na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala zinashuka kwa wao. Kwa hiyo tusihudhurie katika idi zao. Na Abdullah ibn Amr ibn al-As pia akaelezea mfano wa maneno hayo, mtu asijenge katika miji ya kikafiri, na vile vile tusihudhurie katika sherehe zao na kupokea zawadi zao wa Nairuz wa mahrujanihim. Kisha akasema watashabbuh bihim, na kujifananisha na wao. Akasema walau mata ala dhalik, na lau mtu atakufa juu ya hilo, anasherehekea na wao, anajishabisha nao katika sikukuu zao, akifanya hilo, hushira ma'ahum, atafufuliwa pamoja nao. Na Ibn Taymiyyah rahimahullah ameeleza hilo pia katika Al-Iqtida. Akasema Ibn Taymiyyah, kitu gani alichokusudia Amr ibn Abdullah ibn Amr ibn al-As aliposema hushira mahum, na atafufuliwa nao? Akasema annahu yaj'aluhu dhalik, linamfanya hilo an yakuna kafiran, kwamba yeye awe ni kafiri, au kama hatakuwa kafiri, irtakaba alkabira, atakuwa amefanya kubwa ambalo kwamba yukhlad bihi fi nnar, yukhlad biha fi nnar, ataingizwa nalo katika moto wa Jahannam. Akasema wal ula adhhar, na hili la kwanza kwamba linamuingiza katika ukafiri, hili ni lililo wazi kwamba ukishirikiana nao, ukifuatana nao katika hizo sherehe zao mpaka ukafa na kufanya hilo, basi wewe umekuwa unakufa hali ya kuwa ni kafiri. Kwa hiyo Abdullah ibn Amr ibn As pia akaelezea kuhudhuria kwa idi zao, kwa sherehe zao haifai, na mtu asijaribu kuhudhuria. Na lingine, ijtinabu rukub mahum fi hadhihi al-ayyam, Muislamu ajiepushe kupanda nao kwenye gari, kwenye boti katika masiku hii. Wanatoa, wanaenda safari, unaenda Nairobi, ujiepushe hasa kupanda nao katika siku hizi. Kama una msafara wako wa Nairobi, bila shaka jana juzi ilikuwa aula uicheleweshe, sababu Abdullah ibn Umar ibn Khattab alizungumzia hili na wanazuoni wengine kama Dhahabi Walipoulizwa, je, mnaonaje kupanda ma'al mushrikina fi ayami a'yadihim, mnaonaje kupanda ema kwenye masafina, kwenye magari ambayo kwamba ni zama zetu. Wakati ule waliuliza kupanda nao kwenye masafina, je, mnaonaje? Wakasema yambaghi ala almuslim, inafaa kwa Muislamu an yajtaniba rukuba ma'hum, ajiepushe kupanda nao kwenye magari, kwenye maboti, yani haswa siku hizi ambazo kwamba wao ni siku za kusafiri kwa ajili ya idi yao ya kwenda kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wamdhani kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana mtoto, anazaa. Kwa hiyo wamemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na hili Allah analikasirikia sana mpaka mbingu zinakaribia kupasuka pasuka na ardhi na majabali kwa kudhania kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana mtoto. Kwa hiyo Muislamu afaa ajiepushe. Wakasema kwa nini? Lianna sakhtata wal la'nata tanzil alayhim, kwa sababu hasira za Allah subhanahu wa ta'ala na laana za Allah wakati huo zinawashukia. Kwa hiyo wakishikiwa na laana za Allah subhanahu wa ta'ala, wakishikiwa na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, Muislamu awe hayuko katika pamoja nao. Kwa hiyo kusafiri nao, kupanda nao katika siku kama hizi, Muislamu afaa ajiepushe. Na hilo alisema Imam Malik rahimahullah katika Al-Lamu fil Bid'a wal Hawadith. Imam Malik ametaja, akataja kama aliyotaja Adh-Dhahabi na wengineo, akasema yukrahu ar-rukub ma'hum linuzuli sakhtati wal la'nati alayhim, asema inachukiwa. Na hapa akasema wanazuoni, Imam Malik alikusudia hii ni karahia ya kujiepusha na ya tahrim, ya kukataza kabisa, inachukizwa kupanda nao hawa wanaosherekea sikukuu kama hizi za Christmas, lianna sakhtata wal la'nata tanzil alayhim, kwa sababu hasira za Allah subhanahu wa ta'ala na laana za Allah subhanahu wa ta'ala tanzil alayhim, zinawashukia wao. Na vile vile mambo ambayo kwamba Muislamu afaa ajiepushe katika sikukuu hii au sikukuu hizi ambazo zinaendelea takriban mpaka kupinduka kwa mwaka, ajiepushe kuwafikiana nao katika vitu vyote ambavyo kwamba vinashabihisha au vinafanana katika sherehe zao hizi. Muislamu ajiepushe na kile ambacho kwamba kitafanana na wao katika sherehe zao hizi. Wengi katika Uislamu tunasema ni haramu, na hakuna Muislamu atakayepinga kwamba kusherehekea sikukuu hii ni haramu. Kila Muislamu analikubali hili, lakini hatujiepushi katika yale ambayo kwamba yanafikiana nao katika masiku haya. Miongoni mwayo ni kama mtu kuvalisha watoto wake nguo nzuri akawatoa siku hizi. Leo siendi kazini, leo tumepata hofu kazini, kuna hizi sikukuu zao, kwa hiyo vaeni watoto wangu, twendeni tukatembeeni. Umeafikiana nao katika sherehe zao, wewe ni aula ujiepushe na hayo, baki katika nyumba yako na watoto wako. Sasa tumesema unajua mia mia ni haramu, sisi hatusherekei bwana watoto wangu, lakini tuvaeni vile ni siku siendi kazini, tuendeni tukatembeeni, tukatembeleeni, kuna nyanya yenu tukamtembelee. Yaani unajishabisha nao, kwa sababu siku hizi ni kama ile siku ya Idi. Waislamu wanatoka kutembeleana baada ya salatul Eid, huyu anaingia kwenye nyumba ile, mwingine anaingia kwenye nyumba ile, na ndio vile vile wanafanya katika masiku haya. Ikifika siku ya Eid Waislamu, ikifika saa 10 hao wanatoa watoto wao Waislamu waenda kuwatembeza kusherehekea sikukuu hii ya Kiislamu, Eid al-Fitr au Eid al-Adha. Nao pia hii siku zao wanatoka kusherehekea na watoto wao. Yafaa Waislamu wasijitoe au wasitoe watoto wao kwenye siku hizi. Au pia Muislamu kupika chakula kizuri. Leo ni Christmas, siendi kazini, basi pikeni chakula kizuri tuleni. Pia ni mushabahatu fi bihim, ni kujishabihisha na wao, liannahum yatbakhun, siku hiyo wao wanapika, wanavaa, wanaoga vizuri, hiyo ni siku zao. Kwa hiyo Muislamu asijitie kwamba hii ni Christmas, ni kawaida, mimi niko nyumbani leo, wacha nipike vizuri.
Umefuatana nao, umeafikiana nao katika vitu vyao au sifa zao wanazosifika nazo siku ile ya sikukuu yao. Kwa hiyo Muislamu ajiepushe kula kujiepusha kuafikiana nao kwa chochote kile, mavazi, kuvaa vizuri siku hiyo, ambapo kwamba sio kawaida yako, hatuja kuona siku hiyo kuvaa siku kama hizi, siku za kawaida kuvaa vizuri kama hiyo, lakini siku ya Christmas umevaa vizuri au umebeba watoto wako atokeni twende tukatembee, umeafikiana pamoja ya kwamba umechukia, umesema hili ni jambo la haramu, lakini umewashajiisha katika sikukuu zao. Na vile vile Waislamu kuwapikia wasiokuwa Waislamu katika siku hizi, pia Waislamu wajiepushe kuwapikia na kuwachinjia. Huenda saka kesho wengi sana watatoka watafute Waislamu wawachinjie vichinjio vyao. Nita Muislamu bwana, mimi nasherehekea Christmas, njoo nichinjie mbuzi wangu bwana. Nasikia nyinyi Waislamu ndio mna hata mabucha au vichinjio vya kidunia vyote Waislamu ndio wanaruhusiwa kuchinja. Kwa hiyo njoo nichinjie mbuzi wangu kwa ajili ya hili. Kwa hiyo Muislamu pia haifai kuhudhuria kumchinjia mtu yoyote ambaye kwamba anasherehekea sikukuu kama hii ya Christmas, japokuwa inafaa kwa masiku mengine yasiyokuwa ya Christmas kuwachinjia, na hii ni aula na ni afdal kuwachinjia kwa siku ambazo kwamba si ya Christmas, ni aula na ni bora zaidi. Akikuita siku ya Muislamu mchinjie, harakisha kumchinjia, kwa sababu Uislamu unapewa nguvu wakati kama huo. Na pia umlishe nyama ya halali, japo kwamba yeye ni kafiri, lakini umemchinjia, unamlisha nyama ya halali, imetajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani yake. Lakini katika siku kama hii ya kesho, Muislamu haifai kwa njia yoyote ile kwenda kumchinjia asiyokuwa Muislamu, awaache waendelee na idi zao. Na vile vile nao wanawake kuajiriwa kwa ajili ya kupika kwa siku kama hii, kuwapikia wasiokuwa Waislamu kwenye sikukuu zao, pia Muislamu hafai hata aseme kwamba mimi nina biashara yangu ya hoteli, kwa hiyo nimepewa oda, niko ndani ya biashara yangu, kila chakula unachokipika tofauti na ada siku hiyo ni kwa ajili ya Christmas au kuwafanya wao ni haramu kufanya. Na angalia ile ada yako ulikuwa unafanya. Mimi nilikuwa napika kilo 2, napika kilo 3, nauza zinaisha mpaka jioni. Lakini leo umeleta oda hii, ni oda yangu, mimi nafanya biashara, lakini oda yako hiyo inaenda wapi? Angalia, inawashajiisha wasiokuwa Waislamu kusimamia sikukuu yao. Kwa hivyo yafaa Muislamu ajiepushe kwa hili. Sisi Waislamu wengi tunafanya hizi biashara ndogo ndogo za hoteli. Kwa hiyo hapa wengi watakuja Waislamu wanapika vizuri mashallah, watataka wapikiwe na wanawake wa Kiislamu. Wengine wanafuata hata majumbani ambao kwamba hawana hoteli, tumekuja bwana, atakao tupikie sufuria kilo 10 za biriani kwa ajili ya Christmas. Nasema hii ni tenda la. Ibn Taymiyyah rahimahullah alichukia vibaya mno katika Majmuu al-Fatawa, na akaeleza kwa ukali juu ya Waislamu kufanya hivi, na akaelezea tena kwenye Al-Iqtida, haifai kwa Muislamu kumpikia asiyokuwa Muislamu na kumchinjia asiyokuwa Muislamu. Na kuna wengine nao pia, ili yafaa tujiepushe, waliochukua pesa wameagizwa na wasiokuwa Waislamu huenda kuwanunulia mbuzi wawaletee. Wanabidii wanaenda kuwanunulia mbuzi ili wawaletee kwa ajili ya kusherehekea sikukuu yao. Hili pia limekatazwa na wanazuoni. Kwa hiyo haifai kuwafikiana nao wao kwenye lolote lile ambalo kwamba wanalifanya siku hizi. Ni Muislamu ajiepushe kadri anavyoweza kujiepusha na kuwafikiana nayo kwa lile ambalo kwamba wanalifanya katika masiku haya. Na la mwisho kabisa ni Muislamu kupeana pongezi au hongera, tahnia, hongera kwa sikukuu hii wasiokuwa Muislamu, na vile vile al-ihda ilayhim, na kuwazawadia katika sikukuu hizi haifai. Muislamu hafai kujiepusha. Si Merry Christmas wa Happy New Year, wanachanganya zote mbili, Merry Christmas wa Happy New Year. Muislamu haifai kuliregesha.
Neno hili labda kwa Merry Christmas, na yeye aseme Merry Christmas, asema nimeona haya, ameniambia Merry Christmas, kwa nini nisimjibu? Nitaonekana mimi si mtu wa kuamiliana na watu vibaya. Lakini je, wewe huchukii kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anabandikiwa matusi makubwa, andau lirrahmani walada, wanadhania kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ana mtoto. Hili wewe hulichukii? Unachukia kwamba amekwambia Merry Christmas, nisipomjibu ataona mimi sio mtu ambaye kwamba anaamiliana na watu vizuri. Hata Waislamu wenyewe wanaanza pia, siku hizi imekuwa ni kama ndio mtandao ulipofikia. Akiona Mkristo wish you Merry Christmas, Happy New Year, Waislamu wameanza, wamebobea pia kwenye haya. Wanasema mbona wao tukifika Eidul Fitr wanatuambia Eidul Mubarak, ikifika Eidul Adha wanatuambia Eidul Mubarak, na wanatuandikia wishing you happy Eid. Kwa nini wao tusiwaregeshee? Akasema Ibn Taymiyyah rahimahullah, yukrahu raddu, inachukia kuregesha, ala ma faalu lana, kwa lile ambalo kwamba wametufanyia sisi katika idi zetu. Yukrah, inachukiwa kabisa kuwaregeshea, maanake ni haramu, haifai kuwaregeshea kile walichotuzawadia katika sikukuu zetu. Ya kwamba au mwanzo wao wakituzawadia katika sikukuu zetu inafaa tuchukue, kuonyesha Uislamu kwamba hatuna mila yetu na itikadi yetu ndio hii katika sikukuu zetu, na nyinyi pia mkislimu zitakuwa sikukuu zenu, lakini sisi kwa uwezo wa Allah hatuwezi kutoka katika huko mliko nyinyi. Hii tukichukua zawadi kwa wao tunawakaribisha kwenye Uislamu, na tukikataa kuchukua zawadi kwa wao tunaonyesha kwamba sisi hatuwezi kuja tena kwenye dini hiyo ambayo kwamba tumetoa. Lakini sio ukasema inakuwa ni muamala mbaya. Tulifanya nao vizuri katika Eidul Fitr au Eidul Adha, tukasherehekea nao vizuri. Je, kwa nini kwenye Idi zao tusisherehekee, tusiwapongeze na wao kama walivyotupongeza, kama walivyotupa zawadi na sisi tuwape zawadi? Hii haifai kuregesha kile walichotufanyia sisi katika Idi zetu. Wametupa zawadi katika Eidul Fitr au Eidul Adha, yafaa tupokee na tulipokea. Ikifika Idi yao kama hii, wakikupa zawadi au kuambia wao walituambia Eidul Mubarak, sio wishing you Eidul Mubarak, vile vile wanasema, lakini sisi hatufai nao kuambia Merry Christmas wa Happy New Year. Haifai Muislamu kusema kwamba walitufanyia na sisi tuwaregeshee. Ibn Taymiyyah rahimahullah alieleza kwa urefu masala haya katika Al-Iqtida. Haifai kwa Muislamu kuregesha yale ambayo kwamba mazuri alitufanyia katika Idi zetu na kwamba tunawaregeshea. Haifai kabisa hili. Kuwapa hongera haifai, kuwaregeshea zawadi aliyotupa imekataliwa kabisa. Na Abu Hafs al-Hanafi alisema, man ahada bidhatan lilmushrikina fi a'yadihim, yule ambaye kwamba atatoa zawadi ya yai tu kwa washirikina kwenye idi zao, fakad kafar, amekufuru tayari, huyu ni kafiri. Hasa unapeana zawadi kwa mshirika, kwa mtu anasherehekea Christmas, unapeana zawadi hiyo. Abu Hafs al-Hanafi anasema fakad kafar, huyu amekufuru. Kwa nini watu wanamsingizia Allah subhanahu wa ta'ala matusi makubwa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana mtoto? Wao wanafurahia hilo. Muislamu anafaa achukie hilo, na wewe unachukua ati yai na kuletea mayai utatengeneza keki ya Christmas. Anasema Abu Hafs al-Hanafi, yai moja tu ulipeane kwa ajili ya sikukuu kama hizi, fakad kafar, mtu huyu amekufuru, ashaingia katika ukafiri. Kwa hiyo haifai tuwazawadie chochote katika siku hizi wala kuwapa hongera. Allah subhanahu wa ta'ala ashasema, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Allah sharidhia kwamba Uislamu ndio dini yetu, haifai tubabaike tukasema kwamba tusipofanya hivi tuonyesha sisi sio binadamu, hatuna utu. La, haifai kuwazawadia chochote wala kuwapa hongera na kuwawishi katika sikukuu zao kama hizi, japo kwa wao wakituambia Eidul Mubarak na sisi tunaregeshea minal aidin. Na nyinyi pia angalau muwe katika Idi hii, muingie katika Uislamu. Hii ni Idi yenu pindi mnaposlimu, kama vile ambavyo kwamba wao ni Wakristo, Ni makafiri, haiwalazimu wao kuswali mpaka waingie katika Uislamu. Lakini angalieni, wao hawalazimu. Sharti la kwanza mwanzo mpaka uswali, iwe wewe ni Muislamu umeingia katika Uislamu. Kwa hiyo pamoja kwamba haiwalazimu sasa, kwa vile wao ni Wakristo, haiwalazimu kuswali, lakini wakiingia motoni wataulizwa ma salakakum fi sakar, ni jambo gani ambalo kwamba limeingiza katika moto wa sakar? Qalu lam nakum minal musallin, watasema sisi hatukuwa ni wenye kuswali. Pamoja kwamba wao haiwalazimu kuswali, lakini iko katika shingo yao bado ile swala. Wakislimu tu waianze, na wasiposlimu wataenda kuulizwa juu ya hilo, na wataenda kuulizwa juu ya funga na ibada zote. Walikuwa waingie kwenye Uislamu kisha wafuate. Lakini sisi Allah ashaturuzuku Uislamu, tusibabaike wala sio kwamba tutakuwa tu kinyume na maadili ya binadamu na haki za binadamu. Mtu amekwambia Merry Christmas wa Happy New Year, hati uona haya nisiporegesha nitakuwa mimi sio katika ubinadamu. Hili halifai kabisa, na hili wengi katika Uislamu ndio tumebobea nalo, Merry Christmas, Merry Christmas. Hata vijana wetu ambao kwamba wao ni baleghe tayari wanasoma shule, hizo shule zina Wakristo, na watoto wetu tayari saa hizi tushanulia masimu, na hili bila shaka kila mzazi anampendelea mtoto wake aone yuko katika maisha ambayo kwamba ya kihadhara. Kwa hiyo kila mtoto saa hizi ana simu, yuko form 3, form 2, form 1 tayari ana simu. Yuko fika nyumbani leo rafiki yake, kesho ana sikukuu ya Christmas, bila shaka atamuishi kama yeye kama ambavyo kwamba alinipa hongera katika siku ya Eid, basi pia sio vibaya na mimi leo siku hii nimpe hongera. Na saha kwa kila Muislamu akienda nyumbani amtahadharishe mtoto wake, na huenda hii ikawa njia moja ya kufikisha ujumbe, huenda ikawa hii ndio njia moja ya kufikisha ujumbe wa Uislamu. Sema mzee, mbona mimi sister, mimi nilikupa hongera ya Eid, au brother, mimi nilikupa hongera ya Eid, ulishindwa kunipa hongera ya Christmas, kwa nini? Na hata nilipokuambia Merry Christmas ulishindwa kuregeshea. Sasa huenda akachukua ni njia ya kufikisha ujumbe wa Uislamu, na huenda asiyekuwa Muislamu akaupokea kwa njia nzuri. Silaha yote ambayo kwamba unaipata kwa ajili ya kufikisha dawa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yafaa Muislamu uitumie. Kama muda mchache uliopita kulikuwa kuna mashindano ya dunia ya mpira kule Qatar. Wale wa Qatar pamoja na sala zao zote walizokuwa nazo, lakini walijitahidi kadri ya uwezo wao kwamba waifanye ile ni silaha ya kuwalingania wasiokuwa Waislamu kuingia katika Uislamu, na walifanikiwa sehemu kubwa kuwafanya wasiokuwa Waislamu kuridhika na mandhari ya Kiislamu ndani ya Qatar, na wakaingia katika Uislamu. Walijitahidi kuchukua waadhini dunia nzima, kuangalia watu ambao wana sauti nzuri za kuadhinia wakawaajiri, wakaangalia watu wenye sauti nzuri za kuswalishia wakawaajiri, na wakajaribu kuweka maspika kila kando, kila pembeni mwa ule mji ambao kwamba sehemu ambazo kwamba zinafanywa michezo kuzinawirisha nayo. Na walipoingia wakaona mandhari ya Kiislamu kabla michezo haijaanza, waliweza kusilimu watu wengi sana. Kwa hiyo pia huenda hii ikawa ni silaha kubwa ya kumfanya asiyekuwa Muislamu kukuuliza kwa nini, mbona hukuniishi na mimi nilikuishi. Sasa unamuelezea Uislamu, unaeleza nini? Hii dini ya Kiislamu ni dini yetu sote. Sisi tukuambia kwamba ukiniambia Eidul Mubarak nakwambia minal aidina, pia uwe katika Eid pia wewe. Kwa sababu gani? Uwe hii dini yako. Mimi kwamba siwezi kutoka tena kuja kwenye ukafiri. Huko ndio tulikokuwa tushatolewa. Allah tuongeza, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Kwa hiyo mimi huko siwezi kurudi tena. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala asinigishe tena huko. Tuko kwenye hii dini, na hii ndio ambayo kwamba mnakaribisha kuja. Huenda ikawa anafikisha ujumbe. Kwa hiyo tuwapeni nasaha watoto wetu majumbani kwamba wasijaribu kuregesha hizi wishes, Merry Christmas, Merry Christmas na Happy New Year. Wasijaribu kuregesha kwa sababu hili linamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kupanda nao katika vyombo, magari, kupanda nao kwenye majahazi, tumekatazwa kwa sababu laana zinashuka. Angalia, sisi hatuongei nao chochote wala hatushirikiani nao, tumepanda nao tu katika gari moja, ndege moja. Wanazuoni wametukataza tusipande nao kwa sababu laana zinashuka wakati huo. Je, wakati unasherehekea kabisa Merry Christmas, kwamba unasherehekea unafurahia na wewe Kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amepata mtoto tarehe 25 Disemba, na wewe unasherehekea hili. Allah Subhanahu wa Ta'ala analichukia kweli kweli. Kwa hiyo kila mzazi ni wajibu wake kumkataza mtoto wake asiweze kumwishi asiyekuwa Muislamu kwenye sikukuu kama hizi. Na leo ndio wishes zitaanza nyingi, kila mmoja wetu ajitahidi. Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie ni wenye kusikia maneno na kuyafuata. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha.